Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hikma za Sheikh Sharawi kama desturi tunaendelea inshallah. Sheikh Sharawi rahmatullah alayh amesema maneno haya, nimerushiwa jana na mtu, niwaeleze maneno haya ya hikma. Anasema ma min abdin yaibu ala akhihi dhanban illa wayubtala bihi faidha balaghaka an fulanin sayyi'ah faqul fi nafsik ghafara Allahu lana wa lahu. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, ma min abdin yaibu ala akhihi dhanban illa wayubtala bihi faidha balaghaka an fulanin sayyi'ah faqul fi nafsik ghafara Allahu lana wa lahu. Na maneno haya anasema ma min abdin, yani mja yoyote, yaibu ala akhihi dhanban, anapojaribu kumponda mwenziwe kwa kosa alilofanya, kwa dhambi aliyofanya, kwa kumkosoa na kumtisha aibu, kwa kumwelezea kuhusu dhambi, kosa alilofanya yule mwenziwe, Muislamu mwenziwe, ila wayubtala bihi, isipokuwa mtu huyu naye lazima atiwe mtihanini, naye Mwenyezi Mungu amfanye naye afanye kosa hilo hilo kama alilofanya mwenziwe, ikiwa kusudio lake kumaibisha mbele za wenziwe. Na kwa hivyo kumsema kwa mwenziwe na kumaibisha mbele za watu kwa kosa alilofanya, Mwenyezi Mungu atamtia mtihani na yeye aje kulifanya hilo kosa kama hilo. Ila wayubtala bihi, naye pia Mwenyezi Mungu atamtia mtihanini naye ampe ugonjwa ule, kosa lile naye alifanya kama mwenziwe. Kwa hivyo anasema Sheikh Sharawi, fa idha balaghaka an fulanin sayyi'a, ikikufika kwa mtu yoyote fulani amefanya kosa dhambi, faqul fi nafsika, sema moyoni mwako, ghafara Allahu lana wa lahu, Mwenyezi Mungu atughufirie mimi na yeye. Ghafara Allahu lana wa lahu, Mwenyezi Mungu atughufirie sisi, mimi na yeye. Na maneno haya taban, mtu kumtia makosani mwenziwe na yeye mwenyewe akijitizama na makosa chungu zima, binadamu hapungui na makosa. Na ndio kwa maana kama hadithi ya Mtume ingawa imedhaifishwa, lakini iliyosema ni sehemu ya hadithi, tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas, tuba tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas, liman shaghalahu uyubuhu an uyubi nnas, aliyejishughulisha na madhambi yake na makosa yake na udhaifu wake wa kufanya makosa, akaishughulisha akawacha ya watu mbali, basi mtu ambaye tuba. Na tuba asili neno tayyib, nzuri. Nasemekana tuba ni kama kuna mti peponi, mtu anakwenda mwaka mzima hajamaliza, yuko katika kivuli chake mtu yote. Tuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmahu, ikiwa mtu lengo lake kumsalia Mtume na kumtukuza, basi huyo mtu amepata mambo mengi mema ya kheri inshallah. Na kosa kama hili ndio inakuja hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote yule man ayara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'malah, mtu yeyote anayemkosoa mwenziwe kwa dhambi, kwa njia sio nzuri ya kumaibisha, basi huyo mtu hatakufa mpaka na yeye alifanya jambo hili. Ikiwa ndugu yako katika maasi, sema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu, ajiombee dua, sema alhamdulillah kwamba Mwenyezi Mungu ameniepusha na mtihani aliyomtia mwenzangu, Muislamu mwenzangu. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniepusha na mtihani aliyomtia huyu mwenzangu kwa kufanya makosa kama yale. Alafu kisha wadaa lahu, amwombee dua, wasatarahu, na msitiri, asimfadhahishe mbele ya watu, wala yafdah, asimfadhahishe. Naam, hivyo ndio inavyotakikana. Na ndo hadithi ya Mtume nyingine pia imedhaifishwa, lakini hadithi inasema nini? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yubsiru ahadukum alqadha fi aini akhihi, akhi fi lislam yani, wayansa aljidha fi ainihi. Yubsiru ahadukum alqadha fi aini akhihi wayansa aljidha fi ainihi, yani binadamu anaweza kuona takataka zile ndogo ndogo zenye kuingia kwenye glasi ya maji, mfano ukawacha maji kwa muda mpaka avae miwani, mbona kuna vumbi kidogo, mbona kuna kitu cheusi hivi ndani. Hizi zote qadha. Qadha ni vitu viduchu viduchu vinaingia kwenye maji. Ati mtu yubsiru ahadukum alqadha fi aini akhihi, anaweza kuona katika jicho la mwenzie, mbona jicho lako lina vumbi kidogo, mbona hivi? Yani shoti alitizame kwa utaratibu uzuri, kwa ukaribu sana, ndo aone vumbi lenyewe. Halafu hadithi inasema anaona yani ile vumbi kwa jicho la mwenziwe, wayansa aljidha, na anasahau kigogo kizima cha mti fi aini, katika jicho lake. Yani mwenzio anakosa dogo kabisa, na analiona anataka kumaibisha, na ilhali ana makosa alikuwa naye ukubwa wake kama kigogo cha mti yamemjaa katika jicho lake, hajaona yake, kaona makosa ya mwenziwe. Ndo hapo nakuja kwamba nini, tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas, anajishughulisha na makosa yake akawacha makosa ya mwenziwe, na kumstiri mwenziwe na kujishughulisha na makosa yako. Kila siku utagundua na kosa jingine na kosa jingine. Al-Hasan Basri anasema, ya ibni Adam, e binadamu, lan tanala haqiqat al-iman, hutofikia ile imani ya uhakika hasa, hata la tuiba nnasi biaibin huwa fik, haitokufikia ile stage ya imani ya hali ya juu mpaka usikae ukatoa ukakosoa wenzako kwa kosa ambalo wewe mwenyewe unalo na wewe unafanya kitendo hicho. Watabda bidhalika alaibu fi nafsika, anza kosa lile kujitengeneza na kujirekebisha wewe ile kosa lilikuwa ndani yako. Fama tuslihu aiban illa tara aiban akhar, hutokaa ukajisahisha moja utaigundua jingine. Fayakunu shughluka fi khasati nafsik, inakuwa kazi yako wewe kujishughulisha na makosa yako tu, na huku unajicorrect, unajisahihisha ili ujiepushe na makosa hayo. Kwa hivyo mwombee dua mwenzie, kwa sababu kama ilivyokuja hadithi nyingine, man tatabaa aurata almuslim tatabaa Allahu auratahu hata yafdahu fi uqri darihi. Man tatabaa aurata almuslim, yenye kufuatia fuatia makosa ya wenzie Waislamu, kuja kutaka kuyajua ili apate kuyazungumza kwa watu na kuchekesha watu, basi ujue kwamba tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu naye atamkashifu, anafuata makosa yake hata yafdahahu fi uqri dari, atamfadhihisha katika nyumbani kwake. Kwa hivyo hadithi inatuambia tujiepushe na kutafuta makosa ya watu, na ndio makosa makubwa tunayoyafanya sisi Waislamu kwa ujinga wetu, kwa elimu yetu ndogo. Tujiepushe, tushughulishe na tulikuwa nayo yanatutosha.